Amina. Lakini mtume, sasa hiyo changamoto ya labda ya mtumishi kwamba ndoa yake inasumbua, kuna uwezekano wa kuambukiza kwa washirika?
Lazima, lazima. Unajua ndoa ya mchungaji na mama mchungaji inaposumbua, ile ni roho inayosumbua katikati yao.
Amina.
Kumbukeni, kila changamoto mnaoiona ni roho. Nimewaambia hivi kwamba ibada kumbe hata za waganga wa kienyeji tulikuwa hatujui, na zenyewe tuna uwezo wa kuzihalalisha, ni ibada za kiroho, kwa sababu wao ni mawakala wa shetani na shetani ni roho.
Amina.
Huyu shetani katika uroho wake anasimamiwa na miungu na madhabahu za koo husika. Yule mganga amekaa pale ni kwa sababu kwenye ukoo wao walikotoka kuna ibada za kiganga, yani wanaagano na shetani kuwa waganga.
Amina.
Kwa hiyo hii ni roho, na hii roho kama ukijua ikikaa popote pale inaambukiza. Umeelewa?
Amina.
Kama tu mchungaji anakuja madhabahuni ana manunguniko, ile ni roho, na nyinyi wote mnalishwa kile ambacho yeye ndo anacho kutoka nyumbani kwake. Kama ulikuwa hujui maana ya kuambukiza, mchungaji anachokuhubiria ni kile anachokiishi.
Amina.
Kama mimi ni wa madeni, manake ile roho ya madeni lazima wewe, waumini wote watakuwa ni wa madeni. Mchungaji kama ni mzinzi, waumini wote ni wazinzi. Mchungaji yeye mwenyewe ndoa yake namsumbua, manake ile roho inahamia kwa waumini, na wale waumini ambao walikuwa naishi kwa upendo, ile roho inaambukiza, wanaanza kugombana, kwa sababu ndio roho wanaoishi mara pale. Kwa hiyo ni kweli roho ya namna iliyobeba mchungaji ina uwezo wa kuambukiza kwa waumini, kwa sababu roho aliyoibeba mchungaji ina uwezo wa kuwaponya waumini.
Amina.